Yo, what's up my G's? It's Manuu here once again. Guess niko na nani? Legendary mwenyewe Mr. Kilunda. Eh? Nyi majenzi hamwezi tambua. Hii ni ya millennium hii. Uko aje?
Yeah. Ah, mimi niko fresh kabisa.
Ha, uko fiti.
Yeah. Ah, I'm glad, I'm happy to be here.
It's been long.
Yeah, it's been a while. Actually, sasa nimetoka safari ya mbali. I've just come from these sides of Nyeri, Nyeri County, mahali inaitwa Karatina Town.
Nyeri.
I've just arrived, so niko pilka pilka tu za maneno zangu.
Oh, okay. Wewe unajua vile ulituthreaten wewe?
Watu walikuwa naogopa.
Bro, man.
Ni kweli, because I even remember sometimes hata nilikuwa natembea tu kwa street ama for example mtaani naona watu hiyo wametoka shule and I happen to be passing where they are.
Wanakuogopa.
Wanaepa. Naambia hapana, mimi si ule mzee na wanataka so nawaita naambia, "Hey, relax bana."
Eh.
Wengine wanakuja wananigota lakini ile tu wakiwa wana, but it was a character anyway.
Character. Na mbona uzeeki man?
Ah, ni kukula vizuri, kukuwa na peace of mind na pia kucheka.
Siri ni gani?
Unajua ukicheka na ukitoa stress kwa akili, you live longer.
Kwa sababu kama nilikuwa na kuwatch, when was that? Idea ilianzaje? Around 204 to 5 somewhere.
Around that time, 204, 205. Yeah, I joined around 206.
205, eh? 206, eh?
Yeah, if I remember well, yeah, around 206.
206 I was just in primary, man. Yaani nimekuwatch hiyo time nikiwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mtu mzima, mkubwa, mzae. Wewe bado tu uko hivyo.
206, hata 206 ndio nilikuwa na hata fikiria kuoa bana.
Eh. Do you mean no, huja change anything?
Ah, well, as I said, first of all, hata we give thanks to God. Eh?
Yeah.
Saja mazee yuko.
Yeah.
Yeye ndio ametukeep until pale tuko saa hii. Na bado tunaendelea tu.
Now, how was experience being Tahidi? Like ilianzaje?
Ah, well, vile nilijoin Tahidi nilipata ilikuwa imeanza, lakini haikuwa imeshika vile. Yeah. But as time went by, Citizen TV watu wakaanza kui-appreciate na kuiwatch. Unajua Citizen ilikuwa TV station ya wananchi.
Yeah.
Yeah. Unajua kuna wale watu walikuwa naona ati KTN ndio kila kitu ama hizo NTV, but somehow hiyo magic sijui ilikuwa aje, it just came. And the good thing about Citizen TV is that they were promoting local talent. You know? Hapo ndio sasa ndio mambo ya Tahidi iliinuka juu. Alafu hiyo kipindi pia ilikuwa ina touch maneno ya ma youth na vitu kama hizo. Yeah.
Na ulikuwa umeshai act before we joined Tahidi ama that was the first time?
Ah, no, I've acted before. I used to act, kulikuwa theater ingine ilikuwa inaitwa Phoenix Players. Iko East Side.
Ile set books.
No, I never did set books. No, I just did straight plays. Sana sana hizi za kizungu kizungu. I did Shakespeare, vitu kama hizo. Yeah, then kutoka hapo sasa ni kupanda tu pole pole.
Sasa ukaingia ukaipataje kuna as in kuna vacant Tahidi ama kuliendaje? Nani alikupanga nini?
Oh. What happened was, at first before I joined Citizen, I used to work for NTV as a TV continuity announcer.
Ezan?
Hata hiyo hata huyu huwezi jua.
Ah, hatuwezi jua hiyo. Yaani behind
Unajua kitambo kulikuwa before a program starts, there was always that kama mtu anakuja anasema, "Okay, today we're having this kind of program, blah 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 blah. Stay tuned at this time." That's when I used to work at NTV. Then kutoka hapo nikaendelea tu na acting zangu kwa theater, and I did a few TV commercials za Safaricom, za Cadbury's. Hizo ukiangalia kwa archives utazipata. But I did a couple of TV adverts. Then I became a legend. Unajua watu wakikujua.
working for NTV but first.
Yes, I worked for NTV. Then I left NTV.
Ukaenda kujoin
Then nikaendelea tu na ma theater, then doing TV commercials and doing even international movies.
Najitaya.
Nafanya kadhaa. Then kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa na yeye theater, alikuwa anaitwa Lydia Gitachu. She used to act in Tahidi High kama mwalimu pia. So she was my friend. So nilikuwa natazama hiyo kipindi. And so one time I met her, I told her, "Hey, I've seen like a nice program on Citizen. The next time you hear the auditions, wewe niambie." Akaniambia, "Ah, sawa, I'll tell you." So hata lakini hata walipi sana, lakini I told her it's not about money for now.
Yeah. It's about passion.
It's me niko na talanta and I feel that passion, I want to do something.
Yeah.
Unajua ukiwa kijana uko na hiyo ujasiri. You want to do something hata kama ni for nothing.
Yeah. For nothing, it's just there.
Ndio uingie tu. Yeah, so the time came, there was an audition. She called me and told me, "But then kuna audition, kuja." So I went for the audition. Kufika hapo, the people who were auditioning, One of them is called Naomi Kamau. She acts as Alison in Mother-in-Law.
Ah.
I used to know Alison. So they did not hesitate because they used to see me acting kwa stage and my skills were, si ati na brag, skills zangu zilikuwa juu.
Yeah, hizo ma plays nini.
So they told me, "Wewe hata hakuna story ya kuaudition hapa ati oh, story mingi.
Ah, ingia tu.
Wewe uko ndani." I said, "Now first of all, because we know your schedules labda zinaweza kuwa ziko tight tight, hatukutakuweka kama student, tutakuweka kama mwalimu because student kila yani akui kwa kila all the time, lakini stupid students they wanahitajika hapo."
Mwalimu aonekane ovyo ovyo. Yeah, all the episodes.
Yeah, so that's how it started.
Now, ukiingia hapo so wewe ulichagua character ama walikupatia character ya mwalimu then wakarealize
They gave me walinipatia character ya mwalimu.
you're the best.
They were looking for characters, they were looking for students and teachers. So mi wakanipatia ya mwalimu. They said, "You want you to act as a teacher, Tahidi High." So nikaandikiwa script. Yeah, so kuchorewa hiyo script. Actually, if you notice my character, ukiwatch vipindi za kwanza when I used to act in Tahidi High, my character was so different. Nilikuwa mwalimu mkora.
Yeah.
Sana, napenda wasichana hawa wa shule, nini nini. Do tufanya fanya to deals, to deals, deals.
Conflict interest ziko mingi. Sasa hapo hivyo ndani. Okay, nataka tuambie Tahidi High ilikuwa ya Citizen ama ilikuwa ya mtu au okay, kipindi kama hiyo kwa TV inakuanga ya nani ama inakuanga ya
Let me explain to you to the best of my knowledge. Eh? Kuna producer anaitwa Catherine Wamoyo. Yeye ndiye alikuja na hiyo concept wakiwa na huyo Naomi Kamau. They came up with a concept and wakaandika script, then they approached Citizen TV nayo.
Citizen TV?
Sasa Citizen TV wakaichukua. Yeah, it's just like right now ukiwa na script yako unaweza enda ushoot pilot na uipeleke Citizen. Alafu uambie wakiona ni mzuri wataichukua.
Oh.
So they wakachukua ikakuwa ni yao sasa.
Oh, kwa sababu kuna vipindi kama hizo, ma shows kama hizo, what inatuchanganya, tunafikirianga sijui ni ya station yenyewe. Akuba you just prepare your pilots outside, then you go pitch your content there.
You pitch your content there and if it's good they will take it.
Oh. Ah.
Yeah.
Sasa mlikuwa mna shoot episodes ngapi per month?
In a month we, okay, those days we used to shoot on weekends peke yake because the hiyo location ni shule ya ukweli.
Yeah.
It's a real school.
Where was the school?
The school is in Karen.
Ilikuwa inaitwaje?
Inaitwa Nairobi Academy.
Nairobi Academy. Ah, Nairobi Academy.
Nairobi Academy, iko huko Karen. So it's a real school, so it operates from Monday to Friday. So the only time tunaweza shoot ni Saturday. So we could be able to shoot Saturday and Sunday, lakini sana sana tulikuwa na shoot Saturday.
The whole episode for the whole month.
No. One episode we could shoot two weekends, Saturday, Saturday. Because one episode is like 12 scenes.
12 scenes.
12 scenes. So in a day you can manage to do five. Because unajua ni mrefu mrefu sana sana hizi za darasa.
Yeah.
Then also because of constraints ya, I mean, saa zingine weather, unaona weather imebadilika. So you cannot manage to finish a whole script.
Ah.
So tulikuwa tuna divide script moja unafanya hii weekend na hii weekend ingine. So in a month we could shoot two episodes. Lakini sasa shule ikifungwa kama midterm tuna shoot kila siku.
Ah.
Every day on location from
Sasa payment mlikuwa mnalipwa per month?
Monday to Monday, Monday to Friday. Yes.
How much? Like wewe kama mwalimu.
Well, you know, it's as we vile tulianza na mshahara fulani, tukaendelea ikaendelea kupanda.
Mlianza na ngapi?
Hata sikumbuki, ni kitambo, it's over 15 years ago, siwezi kumbuka.
Ukamalizia ngapi? Tuambie tu, kwanza nataka kujua. Juu tunataka kujua huyu mwalimu alikuwa hivi, alikuwa analipwa pesa ngapi?
Lakini unajua sasa tulikuwa tunalipwa na per episode na episode.
Na episode eh?
So I cannot tell you tulikuwa tunalipwa 100,000 every month because if you're not in a certain episode hautalipwa, you just pay for the episode that you've done.
Hautalipwa. But ilikuwa good money.
Haikuwa pesa mbaya
Basi kwa sababu ni kitambo, but anyway.
kitambo, eh. Tulinunua magari,
Mlo magari, kumbe ilikuwa na doo.
tukaoa mabibi, si mabibi. No, but you understand what I'm saying.
Ngoma bibi. Yeah, I understand.
But also it opened for us other opportunities.
Yeah.
Nyingi sana. Unaitwa MC hapa, Oh, mara umeitwa sijui function wa gani, unaitwa appearance, vitu kama hizo.
I think this was the only show, eh?
Na hiyo sasa pesa ilikuwa inaingia, eh?
I think this was the only show. Ilikuwa the only show, eh,
Hiyo show ilikuwa imevuma. Not only in Kenya, East Africa.
Yeah.
Na unajua East Africa ni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi.
Umeona maji.
That is East Africa. So ilikuwa inaenda mpaka huko. Kuna time nilikuwa nimeenda TZ likizo. Kufika huko mazee kwa street unapata watu wengine wanasema, wewe ni ule Mkenya, kuna ile kipindi tunaangalianga huko. I was so shocked.
Tanzania.
Tanzania, even Uganda, the same thing. Yeah, the guys who have is it DSTV?
How ulikuwa unafeel aje ukiwa famous hivyo, man? Yeah, like just hakuna shows, hakuna ma TVs, but you're just famous.
Well, it was a good thing, lakini no fame comes with responsibilities. Unajua you have to be, lazima kuwe na discipline. Because kama una discipline, hiyo fame inaweza kuovertake. Uanze kuringa, sijui nini nini. So it was a good thing and also a bad thing. Not bad bad, lakini saa zingine huwezi tembea anywhere.
Yeah.
Yeah. For example, kuna mahali nilikuwa napenda kukula. Tuseme for example mtu tu vibanda.
Yeah.
Sasa hizo vibanda ilibidi wachane nazo.
Normal life.
Because watu wanakujudge. Wanashangaa kwani huyu msee, yani hauna amani. You go and sit there, unataka kukula, wasee ndio hao wamekuzingira. Watu wanataka kuongea na wewe.
Sasa hiyo time ulihamia Nairobi ama bado ulikuwa unakujanga kutoka huko na huko? Ulikuwa unaishi wapi?
No, I've always lived in Nairobi.
Ulikuwa unaishi Nairobi? Oh.
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Nairobi. I've always lived in Nairobi. It's just at the time of COVID, that's when I relocated.
Oh, yeah. So 25 to 6 2010 ikaishia ngapi? Iliisha wapi? 20? Recently 2018 ama?
No, it's still going on.
No, actively.
Actively ilisimama time of COVID.
Time of COVID, eh?
COVID ndio ilisimama, ndio tukasimamisha hiyo kipindi. Then after COVID tuka resume. But when we resumed, hiyo kipindi haikuwa inakuja ile time ilikuwa inakuja 7:30, walibadilisha ikakuwa inakuja 5:30.
Ile time ya Sunday sijui 5:30.
No, not Sunday. 5:30. Tuesdays lakini 5:30. That's why unajua watu wengi, unaona watu wengi wanashangaa mbona hii kipindi hatuoni siku hizi. It's because like saa hizi uko hapa.
Yeah.
Uko shughuli zako, huwa uko shughuli zake nini nini.
Hiyo time ilikuwa tu straight, yani ile time watu.
Yeah, so hiyo time ya 7:30 jioni watu washafika nyumbani nini, so that's how people could be able to watch that program.
Ah, wewe uli left lini? Ama hiyo time ya corona uli left before?
No, after Corona.
After corona?
After Corona, like a year after Corona, or halfway after corona, to pursue other things.
Oh. Yeah. Oh, sasa uli left ukaenda? Ama uli feel tu like I'm just done, man.
No, it's not that I was done. It gets to a point where you want a bigger challenge. Unajua, unaweza kuwa mahali unasema something you've done for so many years and you want something bigger, something more challenging.
But after uli left, eh? Hatukukuona tena in like mbele ya kamera. Ulienda behind or what?
Yeah, I've done a lot of behind the scenes films. Yeah, like I do, I'm a location manager. I do find locations. I look for venues to shoot locations. So I mean to shoot movies and TV commercials. Even when I was in Tahidi, bado nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Yeah.
Yeah, kuna hizi yeah.
Kulikuwa na story fulani hapo hivyo like 2 years back, eh? Ilikuwa inasemekana Kilunda manze alitoka Tahidi High akaisha, siku hizi anakata maji, sijui anaishi wapi, sijui anapotea wapi. Was it allegation ama ilikuwa kweli ndo karibu?
Unajua people will always want a story to tell.
Yeah.
Yeah. Hawakuoni. So when they not see you, they want to create story.
Another
Narrative, so to show ati hey, huyu msee sijui nini. Kuna watu nili-invite kwetu home. Yeah.
Uko ni wapi?
Machakos County.
Machakos. Home ni Machakos, eh?
Yeah, Machakos, yeah. I invited them home. I showed them what I do. I showed them my biashara. Nikaonyesha shamba. I'm also a farmer. So I asked them, so what was your interest in coming to speak to me? What were you expecting? What were your expectations? And walikuwa shocked sana, washangaa, ah, okay, kumbe
Hiyo story uliona, si ndio?
si niliona. Hizo ni vitu hata watu wanaongea tu. So And sometimes, as an artist, there's a window inafunguka hivi. Na ukifika, ukiona umefika mahali you're not moving up, you take a break. You go back and reinvent yourself. So ukirudi, unarudi kama yani uko kitu ingine. Yeah. For me, I felt that it's time to just to relax and take a break.
To relax a bit.
Yeah, there is nothing wrong with taking a break. You know? And
So ukaambia wasee ndio mnaona vitu nafanya then
yeah, wana vitu nafanya, yeah. Na nikawauliza, mliona nikikata maji? Ni wapi hapo mliniona? Mnasema mliniona because maybe they see other artists wanakata maji, wana do whatever.
yeah.
Lakini there is nothing wrong kukata maji.
Kuna yeah.
Just because we're in the limelight, mtu anaona ati mtu anakata maji sana. You know? Because somebody happens to record you. And from there they create stories. It's like you're sinning. I mean, if you look at our president, the former president, sio jamaa alikuwa anakata maji. Hata saa zingine anasimama hapa na bonga.
So Kilunda, acha nikuulize, alikurekodi kuikata maji but ilikuwa tu just normal kama kawaida.
No, sijai rekodiwa nikikata maji. No.
So just a story too.
Those are just stories. Those stories of people just wanting something to show that ati sasa maisha yangu iliharibika, ati oh sasa I don't know, I'm lost.
Now,
But we're not lost. We have our heads on our shoulders. If we were lost, either we would be in jail, ama tungekuwa rehab, or we would be dead. But you can see we are still here.
yeah.
Life is good, and we are.
Venye ulitoka hapo hivyo, I think hukutoka peke yako, mlitoka na wasee kadhaa, mlikuwa kina OJ Legendary, kina anaitwa nani Omosh, kina nani Tanya, Sara, sijui yes squad yote
Yeah. Well, hao walitoka before me.
ulitoka before you, eh?
They came, they left before me. As I said, people left to pursue new things.
The other careers, their lives, yeah.
Yeah, new things. And because sasa unajua ushajenga jina. Unajua sasa ukiwa na jina, other opportunities zinakuja. Kuna watu wanakutafuta hapa ni pale nini nini. So I mean, I usually tell people, kwanza especially when Tahidi ili stop and then ikaendelea, watu walikuwa wanauliza sasa vile Tahidi imeisha, now ati what next? It's like sasa ati maisha yako imeisha. But you tell somebody that life did not begin with Tahidi, and surely it will not end with Tahidi High.
Yeah. So it must continue.
Life must go on. Yeah, it's like when you're running for office as an MP, if you lose your seat, do you die? Do you just now at oh, ati unaanza ulevi ama sijui nini nini? No, you don't do such things. Yeah. You either decide if you've made yourself, you either go into business, you continue with your biasharas, ama hata huko nyuma, you support these other politicians and continue with your manenos.
Yeah. Yeah.
Yeah, doesn't mean that this thing ends, that's the end of life. Yeah.
Do you still
Ati ilikuwa imeshikilia maisha yangu, ati hiyo ndio, ati bila hiyo ni nitalala njaa. Hapa.
But after hiyo kipindi kulikuwa na ma breakthrough mingi sana kwa hizo hawa wasanii mlikuwa nao pamoja. Okay, kitu ningependa kuuliza, do you still communicate with them? Like bado ni mabeshte those guys you are together?
Yeah, we still talk. Yeah.
Still talk, eh?
I mean, do we have each other's numbers?
Mbona msikuje na kipindi kingine? So you guys, you was just organic yani.
Yeah, I know. Shida ni watu wako na shughuli zao mingi sana. For us to come together and do something together it will not be easy.
Yeah.
But then also there is always a danger of having to put a program, a new program that features all stars.
Yes.
Kuna movies zingine nimewatch iko na mastars wote, lakini hizo films hazifaulu because there is this sense of ego and also watu wanataka ku outshine each other.
Yeah. Ego stuff, yeah.
Ni kama ball.
Yeah.
Every time you see Harambee Stars wanakuja kucheza, wanaita kina Oliech, wanaita sijui kina nani Wanyama. When you bring those people together, they will not perform.
Wanyama wote.
Juu kila mtu anataka kushine kivyake, kila mtu anataka kufunga mbao. You understand? And then also if we bring a program with hao watu wa Tahidi, I don't think we'll be convincing to the audience because watu watakuwa wanaona Oje, huu ni Oje, ah, huu ni Kilunda, ah, huu ni Omosh, ah, huu ni Karemi, huu ni Tanya, huu ni Shish, you know?
Like before. Wale mwalimu amekaa. Mshai kuja kufanya, mshai fikiria kufanya kitu kama hiyo? Then
No, we've thought about doing maybe what do you call them?
Maybe reality shows, like labda mie na Omosh tunashikana tunasema, "Ah, tufanye sijui nini nini." Yani just the two of us. But now as a group, no, that one people are
You were so close sana to Omosh.
Yeah, Omosh best yangu sana mpaka leo. We've done many tours with him. Tumetembea sana Kenya. Yeah, visiting schools, high schools, doing motivational talks na vitu kama hizo. Ah, Omosh ni best. Huyo ride or die.
Hata nikiongea na Omosh aliniambianga kuuza, akaniambia Kilunda ni mori wangu mbaya sana. But sasa nikuulize hii story, there was a time pia Omosh pia alikuwa amekata maji, kata maji karibu mlemee. Hadi watu wakakam kusaidiwa kiasi, kupelekwa rehab nini. Kulikuwa kunaendaje, as in combination yako na yake hiyo time ilikuwaje?
Well,
And what happened to him?
What happened, as you can fall into depression as a famous actor because society is demanding so much from you. Unajua, mpaka utaki kutoka nje. Unajua, saa zingine unasema, "Ah, wacha niende kwa shop." But by the time unafika kwa hiyo shop, wale watu wamekusumbua, umezingirwa na watu nini nini, watu wanakuomba pesa, it becomes overwhelming that you decide, I don't want to leave the house. If I'm to leave the house, labda nitoke usiku ile watu wanione, and it becomes a very lonely lifestyle. Yeah? So you're alone, you can't, hata ukienda ukiingia tu kwa mkahawa kama hii hapo, everybody's looking at you, they want to see what you're eating. For example, mtu akuone sasa umeingia ka fast food hapa na wewe unataka kula chips peke yake, hutaki sausage ama kuku,
But they will say you cannot afford.
hata soda hutaki soda, you just want chips na ukule na uende. Lakini unapata mtu anakuja na, "Hey, mazee, iza jo, iza jo, sasa nikubuyie kuku ama kasoda," and you didn't want, see ati you can't afford it, you just did not want. So unajua hizo mapressure zote, so you tend to want to keep to yourself. So that sitting by yourself, meditating by yourself, you have no one to talk to. Wale mabesi unaweza ongea tu nao ni labda kwa simu. It becomes very lonely, and that's how you can, if you don't have self control na kama hauna mabeste, yani wale wanaweza kushika mkono akwambia mazee, na labda mtu hataki kuongea, kufungua roho yake, yeah, you find unajipata kinywaji.
So hiyo ndio ilichangia zaidi. So do you think maybe aliogopa kuongea, ku open up venye alikuwa star pia, aka then hiyo ikamlemea zaidi?
Yeah. You want to open up and plus people will judge you. Ukijaribu kuongea na watu wanashangaa aje celeb amekuwa depressed, aje celeb ako na shida. Unajua wanaonaga ma celeb labda ni kama we are some demigods. Sisi hatuwezi kuwa na shida. We cannot have our personal problems, maybe even to do with family na vitu kama hizo. They assume that maisha yetu ni just the way you see it on TV. It's just spectacular, no problems, nothing. Yeah. So it's very easy to fall into that.
But sasa ako sasa hivi alisharudi form.
Huo jamaa ako form.
Yeah.
Ako chonjo. I'm sure when you met him you could see the difference. He's very good. His head is clear. He speaks properly. Yeah, and I'm glad. That's why he managed to tell you about me, because he knows where we've come from with him. Si upiga story sana.
Si ndo alinipea namba yako.
Yeah.
Now kuna hiyo umeitaja ukasema tulikuwa tumeenda na kina na wewe na Omosh kupeana motivations kwa mashule sijui nini.
Yeah.
Hiyo ilikuwa nini, as in mlikuwa sponsored ama what was it?
No. It's an initiative we had come up with many years ago.
Wewe na Omosh, eh?
No, sana sana the first time tulianza hii kazi, tulianza mimi, Miss Morgan, Teacher Karemi, kulikuwa Mr. Mayposi na Teacher Chebi.
Yeah.
Kwa tumeenda walimu watano. That was in 2009. That's when tuliembark na hiyo forum ya kwenda kwa mashule. At least unajua huko mashinani watu hawatuoni, huko Nairobi watu wanatuona kila mahali.
Yeah.
So tukasema wacha tuende huko nje sasa, twende to so to speak, to give back to society. So it was not really self-sponsored, but of course there is a token of appreciation that you're given by the school. Yeah, because mkienda mnaambia yes, yes, naambia, okay, so Ndio tutawekea mafuta kwa gari, tutawanunulia dinner, kitu ya kupeleka nyumbani, yeah, nini ya kulipa hoteli, whatever you'll be spending, which was a very good thing for us because at least tunaweza kuwa tuna reach out kwa watu kwa ground.
Now, yeah. But bado inaendelea hiyo initiative, eh?
Yeah. Na sometimes hata unapata unapigiwa simu tu.
Now,
Mtu anapata namba yako, anakupigia, anakuambia, "Hey, ni aje? Come."
Kuna ukimalizia malizia, najua una time. Kuna kitu umetaja hapo hivyo, like you have just come with like something like a political teaching stuff like
Oh, yeah. Right now what I'm working on is the situation in our country right now. Tunaona hii nchi pale inaenda ni kama tunapotea. Si ati kama tumepotea.
inaenda kivyake.
So I have this thing in me, sasa mi nataka kubadilisha mambo ya Kenya.
So Kilunda, you want to vie
I've not decided if I want to vie for any seat. But if the opportunity arises and I can vie, I am going to vie for a certain position in Kenya.
in Kenya, but you already have a political party.
Yes, there's a political party we are forming.
Wewe na nani ama just a group?
I'm with a group of friends.
Yeah.
Yeah. I don't want to mention it for now because we've not registered.
Launch registered. Yeah.
Hatuja register, hatuja launch ama kitu kama hiyo. But it's in the pipeline. We have meetings every other day. So once we put our heads together na sasa ikuwe kitu solid, that is when now we're going to go out there. Tuambie watu sasa mambo ni namna hii. Na zile vitu tutafanya, we call it business unusual. Hatutafanya vile zinafanywa, siasa inapigwa saa hii, hapana.
Manifesto yenu ni gani? Hebu tuibie siri.
Hiyo sasa manifesto siwezi itoboa saa hii because of course it will change as time goes.
Yeah.
Juu nikisema saa hii and then we change a few things. Eh? So afadhali for now we keep it low. Because the people we are actually targeting are ma Gen Z. Yeah, because those guys are a force to reckon with. Hao majamaa vile walikuja wakafanya maneno, hata serikali yenyewe was shocked. They could not believe what happened. You know? Because even the intelligence, they did not know what these boys were all about, these young people are all about. Walistukia tu vijana wako kwa street. Eh? Na wanasema hawatoki kwa street until you do ABCD. The president himself was shocked. Alikuwa anashangaa, ala. Akajifanya kichwa ngumu, vijana wakamwambia hata tuue, we are ready to die for our country. That is when huyo jamaa akashtuka akasema sawa sawa, and he bowed down. And that is what we're going to do. We're going to make sure this serikali of his bows down. Yeah, hii mambo ya kushinda shinda hapa, oh, kutesa tesa watu. No, but I mean Kenyans are tired.
Kama ungekuwa president ungefanya nini? Hiyo time Gen Z wameamka hivyo.
I would listen to them. Ni kuwasikiza, nasikiza vile wanataka. Yeah? And not dictate. Because siku hizi unapata times have changed, hata technology imebadilika and we are watoto siku hizi wameelimika. Hata mtoto wako kule nyumbani, you cannot just dictate to them. They are so intelligent. Atakuuliza kwa swali, atakuuliza kwa nini?
Kwa nini nifanye hivi?
Kwa nini nifanye hivi? Mbona unaniambia nifanye hivi? Then unajua because of hizo nini, hizo what do you call them, traditions za kitambo, ati mtoto hafai kuuliza mzazi swali. Hizo ziliisha. Siku hizi unapata mtu yeye anakuuliza swali, anakuambia, "Dad, mbona yeye?" Unashangaa, ala.
Now nikikaa venye umesema as if time when the time is right, eh? Wewe unaweza vie kuwa kwa hii initiative, hii political party yenu, unaweza vie kuwa president ama MP?
Ah, no, MP.
MP for Machakos ama
Mimi mambo ya no. Mimi ni mtu wa, I want to make change and I want to be put down in the history books. Mi sitaki tu counties hatuna joto.
unataka mahali pressure iko.
Mi nataka naweza enda hata Kiambu, pale kuna pressure Kiambu, Embakasi, you know where it's hot. Eh? So you can go and make an impact because that is where hata Kibera anaweza enda huko niseme hapo ndio nataka kusimama. Because I want to make a difference. And the only way you can make a difference is if people hear you, if people are listening to you. Na hizo ma hotspots ndio hapo ndio utapata watu all the attention will be there. And when the attention is there on you, uza sera zako. Niuze sera zangu and I show people how I want to make a change in this country of ours and make a difference.
But Kilunda, Politics, political arena in Kenya, kuna kuanga na hii ideology like lazima kuna godfather. How will you manage?
I know these days you don't need godfathers. Mambo ya godfather iliisha. These days, you just need to be in the right place at the right time. Because people are listening. People are looking for change. They don't care about godfathers. Wewe bora umeenda hapo na kama hizi platform zetu za YouTube, what, what, what. If you can grab the attention of people na watu wakusikize, you do not need a godfather. The moment people waanza kusikiza, wanaanza kusema, "Ala, this guy is making sense." From there you build now a crowd. Sasa watu wako wanakuja, wanakuwa wengi. Hata mimi nakuja nauza sera zangu kwako. You know? And I tell you to support me. And every time you're doing your videos, niko hapo. Unanifuata nini nini, vitu kama hizo, and we grow, and I say we are going to grow together. Juu nikifika pale na tulikuwa pamoja naye, si keki lazima utaonja.
Yeah.
Yeah, keki lazima tutakula pamoja. Siwezi fika hapo nianze kusema ati oh, ati no.
Ati ni nani?
Hapana, na ni lazima tuandike memorandum of understanding na pia kukubaliana.
So yeah.
Si ati nafika hapo naanza kuruka.
Hii story unajaribu unataka kuianza lini?
Nini hiyo?
Hii mambo ya kuilaunch, kuregister, then anze
Okay, right now ni mikutano ndio tuko nazo.
kwa sababu now we have one year to election.
Yeah. Sasa ni mikutano tuko nazo, mobilizing people. Yeah, once we get our numbers, we just want to get some certain amount of numbers. Sasa tukiwa na numbers ndio sasa tuta launch. Tutakuja out, we say this is what we are going to do. This is our party, hii ndio jina ya party, these are our colors. Because unajua lazima tuangalie hao wengine, because we're not the only ones. Kuna competitors na kuna vyama vingine vinakuja, sio hii yetu peke yake, mingi.
Yeah, mingi, yeah.
So we have our agents on the ground, watu wanaenda tukiangalia. Hata sahii nasafiri, I'm going to Machakos, then I'll be in Mombasa. So
The same story.
yeah, tu na vitu zingine tu. Yeah, because mi hupenda kutembea sana, so I just want to go and see and gauge what is happening in our country and get opinions za watu, ndio niweze kujua where my stand is. Am I going to vie? Am I going to be, unajua kuna wale watu pia huku chini, the guys who push the buttons. You don't necessarily have to be in front there. You can be vying for MP and I can be your advisor and I'll give you good advice. You know? Maybe because maybe your we kuongea we ni uko poa kuongea kuniliko, ukisimama hapo unaweza ongea, lakini mimi sasa nakupatia pointers nini, nini, na kusupport from behind.
All right. Patiana message kwa wasanii na political class of Kenya. Anza na wasanii kwanza. Usanii inalipa?
Usanii inalipa. First of all, yeah, usanii inalipa. So I just want to encourage wasanii, young upcoming artists, don't give up. Si tuli struggle mazee, tulikuwa tunaingia tunafanya mashow, mara mnakoniwa na maproducer, nini vitu kama hizo na kukaliwa sana. And because we did not know our rights, that is why ulipata tunafinyiliwa. So my young guys, my young, even it doesn't matter, just do your thing and just keep pressing on, keep pushing until something happens.
Awambie Gen Z, Gen Z unakamia kwa nini? Ile unakamia voters zao.
Magen Z, yeah, Magen Z, I'm like, we kwanza nasema Magen Z, you guys, you're the leaders of tomorrow, and you're the ones who are going to make change in this country of ours, and not only in the country, in the continent and in the world, because we believe in you. So do not feel shy to come kwa watu kama sisi ma millennials kukuja if you feel that you need some advice here and there, because you know you cannot do this by yourself. We do not want to be your leaders. We don't want that sisi ndio tunawaambia vile kufanya. Hapana. We know you can do it for yourself. But come to us and we share ideas and we leave the hiyo jukwaa itakuwa ni yenyu. Sisi tutakuwa tu hapa nyuma to advise you and to guide you in the right direction. Msiwe na shaka, we are together.
All right, thank you so much. My name is Manuu.